Kama Only One King yenye track 16 ambapo zote kwa pamoja unaweza ukazisikiliza ndani ya dakika 56 tu ukawa tayari umeshasikiliza ngoma ya kwanza maarufu kama Oya Oya mpaka ngoma ya mwisho Happy alomshirikisha Lapa Sarkodie kutokea kule nchini Ghana. By the way, unafahamu ya kwamba track namba 1 katika hii album ya Only One King ni Oya Oya, ngoma ambayo mpaka this time ninavyokuambia tayari official video imeshaachiwa rasmi na inapatikana pale katika YouTube channel ya mtu mzima Alikiba. Mpaka this time ninavyokuambia, kwa upande wa video tayari ipo namba 1 on trending ndani ya wiki moja pale katika mtandao wa YouTube, na tayari imeshatengeneza viewers zaidi ya milioni 2.5 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ngoma namba 2 ni Amo, ni ngoma ambayo Ali humo ndani amesimama mwenyewe. Lakini pia track namba 3 ni Tamba, ngoma ambayo Alikiba humo ndani amewashirikisha vijana wake kutokea pale Kings Music. Hapa anamzungumzia msanii Tommy Flavour, K2ga kutokea kipande cha pale Ukonga jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna mtu mzima Abdukiba aka Kebe Kebe. Lakini pia track namba 4 ni Jiras ambayo Alikiba mwandani amemshirikisha msanii Mayorkun kutokea pale Lagos nchini Nigeria, msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya DMW mtu mzima Davido kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Lakini pia ngoma namba 5 ni Staki Tena, ni ngoma ambayo Ali humo ndani amesimama mwenyewe. Lakini pia ngoma namba 6 katika hii album ya Only One King ni Salute aliyomshirikisha mtu mzima Rudeboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Na track namba 7 ni Washa, ngoma ambayo Alikiba amemshirikisha Nyashinski kutokea kule nchini Kenya. Lakini pia ngoma namba 8 ni Infidel. Lakini pia ngoma namba 9 ni Bwana Mdogo featuring Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria, ngoma ambayo mpaka muda huu ninavyokuambia ina trending kinoma noma pale katika trending tab ya nchini Tanzania kwa upande wa category ya music video pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ngoma namba 10 ni Habib, ngoma ambayo Alikiba amemshirikisha rapper Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Na track namba 11 ni Gimdat, na track namba 12 ni Teke, ngoma ambayo Ali amewashirikisha kundi la Black Diamond kutokea kule nchini South Africa, na ni ngoma ambayo mpaka this time ina trend pale kwenye trending tab nchini Tanzania kwenye category ya 24 Music. So napokuambia mpaka muda huu Alikiba na ngoma tatu ambazo zipo kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Nazungumzia ngoma ya Oya Oya, nazungumzia Bwana Mdogo featuring Patoranking, nazungumzia ngoma ya Niteke ambayo Alikiba amewashirikisha vijana hawa wanafahamika kwa jina la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. Lakini pia ngoma namba 13 kwenye Only One King inafahamika kwa jina la Red Me, ni ngoma ambayo Alikiba amewashirikisha Sauti Sol kutokea kule nchini Kenya. Lakini pia ngoma namba 14 ni Utu. Ngoma namba 15 ni Ndombolo featuring K2ga, Abdukiba pamoja na mtu mzima Tommy Flavour. Lakini pia ngoma namba 16 ni Happy ambayo Alikiba amemshirikisha rapper Sarkodie kutokea kule nchini Ghana. Bana, mpaka muda huu unavyokwambia ngoma hizi zinafanya zote poa ile kinoma noma kwenye digital platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. Na of course siku ya leo nimeona nije na maajabu ambayo mpaka this time hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba inaendelea kuyaweka kupitia platform mbalimbali. Nitakusogezea tu platform kama tatu ama nne. Nazungumzia YouTube, nazungumzia Spotify, nazungumzia Boomplay pamoja na Audiomack. Mpaka muda huu unapokuambia, kwa upande wa mtandao wa Boomplay, hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba imeshafikisha streams zaidi ya milioni 20 pale katika mtandao wa Boomplay tangu ilipoachiwa rasmi mnamo Oktoba 7, 2021. Mpaka this time nilivyokuambia, albamu hiyo imefikisha siku 11 tangu ilipoachiwa mnamo Oktoba 7, 2021. So pale katika mtandao wa Boomplay tayari imeshatengeneza streams zaidi ya milioni 20 ndani ya siku 11 tu. Lakini pia ukienda pale katika mtandao wa Audiomack, kwa upande wa album ya mtu mzima Alikiba imeshafikisha streams milioni 7.49, nikimaanisha streams milioni 7,490,000. So huenda ndani ya wiki moja ijayo hii album ikawa tayari imeshafikisha streams zaidi ya milioni 8 na kadhalika. Utakompea tu album ya mtu mzima Harmonize ambayo imetoka mwaka mmoja uliopita yenyewe na streams kama milioni 13 pale katika mtandao wa Audiomack. Lakini pia ukienda A Boy from Tandale, msanii Diamond Platnumz ambayo iliachiwa rasmi mnamo 2018 mpaka muda huu ina streams kama milioni 12 hivi. So unaweza ukaona zile ambavyo hii album ya mtu mzima Alikiba Only One King ikiwa na siku chache, tunamaanisha siku 11 tu, tayari imeshavuna streams milioni 7.49 pale katika mtandao wa Audiomack. So namba ni kubwa ile kinoma noma, na imagine hii ni siku 11 tu. So ndani ya mwezi mmoja, miwili mpaka mitatu, huenda hii album ikawa iko pale juu kwenye album ya mtu mzima msanii Diamond Platnumz, A Boy from Tandale, lakini pia ikawa juu ya album ya mtu mzima Harmonize Afro East. So unaweza kuona zile ambavyo kule Audiomack hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba inafanya poa ile kinoma noma. Lakini pia tukienda pale katika mtandao wa Spotify mpaka muda huu ninavyokuambia, hii album ya mtu mzima Alikiba Only One King imeshafikisha streams zaidi ya milioni 1,400,000 tangu ilipoachiwa rasmi mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 2021. So kupitia mitandao mitatu tu, nazungumzia Boomplay, nazungumzia Audiomack, nazungumzia Spotify, imeshavuna streams zaidi ya milioni 28, au sio? Kwa sababu kuna 7.49 plus 1.4 unaweza ukaona pale kuna streams kama milioni 8,900,000, lakini pia tukijumlisha za Boomplay inatengeneza streams milioni kama 28.9 ngapi. So unaweza ukaona hii ni moja album ambayo kiukweli imevuna namba kubwa sana kwa muda mchache. Hapo hatujazungumzia streams za ngoma moja moja kwa upande wa viewers wa YouTube. So kwa pamoja huenda Kings Music wakaja na total streams zote baada ya kujumlisha viewers wa ngoma zote ambazo zinapatikana pale katika mtandao wa YouTube, then wakijumlisha ndo tutapata idadi rasmi ya kwamba hii album mpaka muda huu imevuna namba kiasi gani. Niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bye bye, see you next time.